Ya afya,
Ziara ya Rais Ruto kaunti ya Uasin Gishu.
mambo ya barabara.
Ziara hii nyumbani ilijaa ahadi chungu nzima.
Leo tumefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tusukume stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Tulikubaliana hatukukubaliana?
Alitumia mpaka lugha ya mama kuwashawishi wananchi kuunga mkono ajenda zake licha ya upinzani mkali kutoka kwa wakosoaji wake. Kwa mara nyingine tena, Rais amewaonya wanaotumia mitandao ya kijamii kuwatusi viongozi, akisema wanaoendeleza uchochezi huu hawatasimamisha ajenda zake.
Wachana na wale wako wa mitandao, wanasema fitina, wanasema uongo, wanaendesha porojo. Mimi nataka niwaambie wale, kwa sababu hawataki Kenya iendelee mbele. Mimi nawaambia Kenya itaendelea mbele kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yenu.
Viongozi zaidi pia walitumia jukwaa hili kukemea vijana wanaodai wanatumia visivyo mitandao ya kijamii.
Mheshimiwa Rais, sisi wakati watu wengine wanaendelea kueneza uvumi, chuki, fitina katika mtandao, sisi tuko busy hapa ground. Sisi tutaendelea kuwa busy hapa ground, na wakati ukifika tutakutana nao hapa ground.
Kwa mara nyingine tena, naibu rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua amelaumiwa kuhusu vijana wanaotumia mitandao.
Mimi nataka niwaambie, those who are sabotaging or believe they can sabotage the development of our nation, the progress of Kenya, I want to tell them for free, they will not only fail, but they will fail miserably.
Ruto amewataka viongozi kupunguza kasi ya siasa, akisema wakati wa ushindani utakuja na atakuwa tayari kupambana na wapinzani wake. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.